Gavana wa Kisii County Mheshimiwa Simba Arati amesema ya kwamba maisha ya aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Fred Matiangi yamo hatarini kwa sababu kuna kikosi ambacho kimekuwa kikimuandama ili kiweze kumwangamiza, lakini naye kwa upande mwingine Fred Matiangi amekuwa akiepukana na hiki kikosi kwa kubadilisha yale magari ambayo amekuwa akiyatembelea. Na gavana wa Kisii County Mheshimiwa Simba Arati anaiomba serikali ili iweze kumpatia security huyu CS ambaye aliwahi kuserve wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na kulingana na vile hizi habari zimeweza kuchapishwa siku ya leo, zinasema ya kwamba Arati pleaded with the government to accord Matiangi, said to have retreated to his rural home in Borabu, Nyamira County, state security due to his prominent role in Kenya's anti-terrorism efforts under President Uhuru Kenyatta's administration. Matiangi dealt with Al-Shabaab and restored peace and security in our country. Even if he was loyal to his boss, he needs security from the government because his life is in danger. Na mtazamaji, hivyo ndivyo Arati aliweza kuzungumza katika mikutano yake ya kisiasa kule Gusii Stadium siku ya leo, akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo maisha ya aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Fred Matiangi vile ambavyo yamo hatarini. Na mtazamaji, nakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.